Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Yeah, wana Fabidigo, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi kingine hiki cha michezo ambayo michezo tunaisema sana siku zote. Katika habari hii tumekusanya usajili uliosheheni ndani ya Yanga Sport Club. Kwa nini tunaiangalia Yanga tu? Wengi mnasema sisi hapa ni wasemaji wa Yanga. Hapana, la hasha. Sisi sio wasemaji wa Yanga. Timu iliyoboronga sana msimu huu wakati imeanza ligi ni timu ya Yanga Sport Club, na Yanga ni timu kubwa. Timu kubwa lazima itake matokeo. Timu kubwa inataka champion, inataka ushindi. Sasa katika haya yote tunaiegemea huku, tunajua mashabiki wa Yanga ndio mnaotufuatilia zaidi hapo katika Vumbua TV. Ili muweze kutupata zaidi, sikia haya yanayosema. Usisahau kusubscribe Vumbua TV. Kama kusubscribe, bonyeza batani nyekundu hiyo mara moja tu. Kama ulisubscribe usibovi. Alafu kulike ulaiki kila siku, alafu vile kushare na kucomment ili sisi tujue kuwa habari hizi zinawafikiaje. Katika habari hii hapa nakuletea sana kuwa kuna mchezaji alikuwa anaitwa Mark Makusu. Kumbe huyu Mark Makusu wa AS Vita sio kwamba yeye alikuwa anahitajika na kocha Zahera mwenye Zahera ambaye alifukuzwa Yanga Sport Club juzi, lakini sasa kumbe Mark Makusu alikuwa anahitajika na viongozi wa Yanga au benchi kuu la Yanga katika kamati ya ufundi yao ili aweze kuja kuongeza mautundu katika Yanga Sport Club. Mark Makusu usishangae siku nyingine anatangazwa Yanga kusema anakuja kucheza Yanga. Yanga wana hela, wameamua kutumia hela ili waitengeneze kanza club na mashabiki waanze kuingia uwanjani ili waweze kupata hela hata za kujengea uwanja. Katika yote kwa yote haya tunaoongea sisi hatuna mengi zaidi ya kusema asante sana wewe unayesema haya. Mimi ndiye Fabidigo ambaye naungurumisha maneno haya kwenye Vumbua TV. Sasa Mark Makusu bwana, katika interview yetu sisi naye kuwasiliana naye kwa phone, yeye alisema yupo tayari kuja Tanzania sababu Tanzania sasa hivi wana mishahara mizuri. Pia tunaangalia mishahara afu na timu kubwa unayoenda kucheza na kucheza. Yanga ni Simba, Yanga na Simba ni timu kubwa hapo Afrika Mashariki na Kati. Akasema yeye kama yeye anapenda kuishi Tanzania, hata yeye kidogo acheze Tanzania katika historia yake. Mwisho wa siku Makusu aliongea kwamba kipindi kile dirisha dogo walikuwa na muhitaji, lakini mkataba ulikuwa bado mkubwa sana. Sasa hivi amebaki na miezi 6 kule katika timu yake AS Vita, so ana uwezo wa kuondoka muda wowote kwenda kwenye timu nyingine. Makusu amedai ya kwamba yeye ni mchezaji anacheza popote na hana dharau. Yeye anachoangalia ni pay money, pesa, au sio? Katika yote kwa yote, sasa kama wana Vumbua TV, haya ni maneno ambayo tumeyakusanya sisi tumewaletea nyie muweze kuamini kuwa hivi vitu vya usajili ni kama tetesi, lakini utetesi mwisho wa siku inakuwa ukweli. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment na mimi ndo Fabidigo.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.